Kijana yako anapata pesa, instead kwanza afikirie venye atakujengea, anajengea watu church. Tell us something about that. Talk to the men out there and ladies out there wenye wanaogopa ndoa. Nataka mic ah. Champe, salimia watu, waambie wa subscribe tufike 1 million.
Ndio champe. Ndio ile ingia kwa kamera.
Waambie tufike 1 million.
Mwambie hi. Hi.
Akuja akapatana na Mama Chambe na venye walianza kukaa pamoja, nikaona ako na ile upendo ya ukweli na ameamua kukaa na Mama Chambe akiwa tu young. Juu nilikuwa naona kama anaweza sikia aibu. Ukiona kijana mdogo anasikianga aibu kukuwa na familia ama watu watasema aje. But yeye alikuwa ameamua kutoka moyoni, ataishi na yeye na atakaa na yeye, na unaona sasa hivi bado wako pamoja.
Leo.
Leo tunafungua kanisa ambalo tumelelewa katika kiroho, mahali ambapo huyu mtoto Mziza tulimuona akiwa mdogo kutoka 2012 akiwa anaomba.
Aha.
Hiyo wakati alikuwa anaomba mpaka watu wanaanguka wote.
At some point ulikuwa naambiwa kijana mdogo, acha ni quote venye walikuwa wanaisema.
Eh, eh.
Walikuwa wanasema kijana mdogo kama huyu, kanisa tumeona zikifunguliwa zinafu na wazee.
Zinafungwa.
So kijana mdogo kama huyu atafanya ni? Sasa tuko wapi?
Sasa tuko wapi?
Aha.
Sasa tuko unaona?
Sasa tuko wapi?
Kwani si udu?
Hello guys, welcome to Street Vybez Media, and I told you that I'll be bringing to you things that are happening in the streets raw and rare. Na nakuletea vitu kulingana na what is really happening in terms of who are these people who are influencing our streets and what role are they playing in our streets. Sasa because ya hiyo, instead ya ucheke, kindly can you subscribe to Street Vybez Media, because here we bring you the best. And today niko Jerusalem Center of Ministries na niko huku because of one young man anajiita Mziza, ama wacha niwaite Mziza family, because they are doing a pretty good job in the streets. And as KasaBoss and as Street Vybez Media, nikasema lazima nifike this place tuweze kuona what he's doing, the influence he's playing in this community. Niko mtaa wa Pipeline. Na Pipeline leo furaha iko tele because wanafungua church, and as you can see behind me, utaona kuko na hizi balloons. We are about to pop the balloons. So who is Mziza? This is a young man raising from the streets. Amekuwa akifanya pale mambo ya car wash, akaingia akasema hata siku moja apostiwe Nairobi Gossip, Nairobi Gossip wakumpost, ikakuja ikaendelea, akafika mahali ana trend with the family, aka grow with he's married na kuna mtoto mmoja. Wakaingia kwa rimlight vizuri, wakaanza kufanya kazi, wakatrend, wakaanza kukua wanafanya, what do you call it, like they are there for hawa watu wanasimamia, zinaitwaje, brands, right? They're influencing for certain brands, na sasa wamegrow, nasikia hata wako na nyumba yao. I don't know, tutawauliza hiyo swali because we're gonna be talking one on one with him. And as you can see, this is a church. Ilikuwa another place, imehamishwa, and this is a young man. Na pia nimesikia fununu that he also wants to be an MCA in Pipeline. But before tuongelelee hiyo, leo ikuwa mambo ya MCA, ikuwa mambo mingi, leo ni mambo ya kanisa, and I can tell he's almost here, and ukiangalia ni yeye atatusaidia kuingia. I think he's coming. Habari zenyu watoto, uko salama? Church iko aje? Iko fiti? Aya, ingieni ndani sasa, tuko hapo ndani tunakuja. Yeah. Yeah? Sisi tunatazama hii church inaitwa aje?
Jerusalem worship.
Jerusalem? See? Noma sana. So guys, he is here. I believe ako. Let's see. Wacha tufungulie. Yes. Habari. Tunaingia ndani ama utanini hapa? Unataka tuingie ndani? Okay. Haya, sasa salimia watu hata kama hawakuoni.
Niajeni wadau, tumefika ku launch church hapa New Jerusalem. Big up to KasaBoss, si ndio?
Aha.
Stay motivated, twende nalo, si ndio?
Aha. Noma sana.
Kabisa, acha tuingie alafu mambo ikuwe fisa.
Ikuwe poa kabisa. So that is Mziza, guys.
Sawa.
Okay, nimpandishe kidogo juu. So that is Mziza, guys, and Mziza is here. A big time job anafanya huku kwa streets and our Street Vybez Media, we are here to get to know kenye inaendelea.
Manze.
Yes, uko salama?
Awo. Bie bie kabisa. Ndio mheshimiwa. Fully fully.
Ah.
Rudisha hizi ama tuache hivyo?
Mbona by the just
Okay. Enda uchukue ile side basi.
sawa. Kwani kuna maduka babe, tatumana huko.
Pale kuna maduka, niko utashughulikia ni kuende.
Hapa tunatafutana
Sawa sawa.
Party.
Unajua unafikia bigi ni ngumu.
Ah, unanipata tu.
Eh.
Yes. Ah, mkubwa, unasema aje?
Bana, tumefika manze. Mimi niko fine.
Umefika? Ndio area yako tumefika.
Jo bana, nashukuru.
Looking very sharp.
Thank you bro.
Nilikuwa naambia watu this is a young man who started from car wash. Akitaka kupostiwa Nairobi Gossip haikuweza, but right now God is here.
Manze haikuweza but sahi mambo ishakuwa fiti.
Ishakuwa fiti.
Mungu ni mwema siku zote.
Aha.
Poa. Huyu ni mamangu by that guys.
Oh, nice.
KasaBoss, huyu ni mamangu.
Hello, habari mama? Kwa salama pia.
Huyu anaitwa KasaBoss.
Toto, sijaje champe.
Sana.
Ah, utaki kusimami kubebwa na mimi? Salim. Habari mama Champe. Nice to meet you. I always see you kwa mtandao. Leo nakuona live. You really looking good. Sharp.
Baba ni nani?
Nice.
Nani amefika wewe?
Mziza.
Yeah, ni aje? Uko fine?
Kofiti manze.
Kabisa.
Eh.
Record ka kitu hapa.
Sawa.
Ndio.
Sawa.
Poa?
Zizo cha tukupate hapa juu tunajua ukiingia huko hatutakupata tena.
Sawa, no problem.
Wacha tukushikilie hapo kidogo. I think tungeipiga tukiangalia hii side ya church yenyewe, si ndio?
Eh, saidia church.
Eh, wacha tukuje hii side hapo.
Sawa sawa.
Interview tu ama ni nini? Ama ni story story pale.
Eh,
So
enyi mko na gani?
Ni mambo ya CEO tu pale hapo.
Interview.
Hata nisha record.
Sawa.
So nilikuwa nataka ufanye kitu kama hiyo. So nisha record wase. So kushukuru tu CEO pale vile nikam through nini.
Sawa. So yako napiga interview?
wacha tuanze na wewe, wacha tuanze na wewe kidogo alafu waingie, si ndio?
Sawa. Eh, sawa.
One time. Hello Mziza. Jina ni Mana Boss Mana Leader.
Niaje mtu wangu? Kabisa, Mziza siku zombo, siku zote.
Mziza siku zote. We have come up with a channel and the channel is called Street Vybez Media.
Street Vybez Media.
Kazi ya Street Vybez Media Hub ni moja, to make sure we are selling what is happening in the streets when it is happening, and we are here to make sure also tuna push wale vijana wanajituma kwa streets and the stories of the streets. And today we are here.
Nini kweli?
Jina ya church ni gani?
Inaitwa Jerusalem Center of Worship Ministries.
Uh-huh.
So hii church, sasa nipigie se story kiasi.
Okay.
So hii church ilianza in the year of 2011 hapo. Pasi mtamuona ni mdogo sana ati. Ako hapo miaka 27, 28. So hiyo time alianza akiwa high school.
Uh-huh.
Eh, na hiyo time mamangu aka found hii church. Akaanza kuenda, alafu sasa mimi nikaona mamangu ameniinsist niende kanisa sana. Acha mimi niende. Nikaenda hapo manze na nikaokoka nikiwa mdogo. So mi tangu nilikuwa mtoi bado nilikuwa na focus na mambo ya church, nilikuwa dancer, nilikuwa altar boy kwa hii church.
Okay.
So nikaendelea ku grow up kwa hiyo church, nikapata foundation ya church.
Okay.
So mi naweza sema kwanza sana sana huku kwa street wasee, hata kama unajua ni ngumu bado kupata ile church true, lakini make ile good relationship na God, juu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Sure.
Juu mimi nikisema the place nimefika hapa ni God mtu yangu. Ile foundation nilicreate nikiwa mdogo, nikikuja church makesha, nikikuja church kuworship nikiwa kijana. Hii masa unapata kwa vijana wako madrema nini, mimi nime create good relationship na God, na hii church ndio yenyewe imeni nature.
Imekuinua.
Eh.
Now, was the church here when you started worshiping in this church?
By that ilikuwa huko kwa re. So tumeng'ang'ana huko, tuko tuna rent. So sasa hapa ni shamba yetu, tuko hapa sasa na tumejenga, tumeng'ang'ana, tumefanya ma fundraising last year.
Wow.
Nimekuwa hapo online, nimepostianga wasema video, amekuwa ameona ijani. Ndio sasa tumefika hapa, ndivyo unaona watu wako wapi, juu ni church mpya na tuna launch leo.
Take us through the process because I believe it's very hard sana kukuwa in that part of kununua shamba pia Nairobi si rahisi, kujenga kuput something like this si rahisi. We started seeing you from the word go, kusema ndio hii tunaanza, ikilaunch ground ikianza na imefika time ya kuifungua and you can see people are happy it's a big space, tutaingia ndani watu wataweza kuiona zaidi. Take us through the process. How has the process been?
Process by the way kuwa rahisi juu tulianza kutafuta do ya land. Unajua mambo ya church ile tunashikananga si wote washirika, kila msee yenye wako nayo unatoa, at least unapata hiyo pesa. So tulikuwanga tuna rent huko, tukatafuta tafuta do from 2012 tumetafuta tafuta do tukafikisha kubuy land. Pasi wetu akakama kabuy land huku.
Then sasa process ya kujenga bado ikuwa rahisi hivyo juu unapata bado land huku mali kama Pipe ni expensive sana.
Very expensive.
Juu kupata land place kai unaona ni expensive sana ndio weke kitu kama hii.
Sure.
So ikuwa rahisi, tukakam tukang'ang'ana bado tukachanga. Last year hapo tukang'ang'ana, mi hadi nikafanya ma video social media, wase wakasupport wengine, ndio tukakam na kitu kama hii, na bado wase wa church walikam through sana juu ile kidogo walikuwa nayo, walikuwa na kam wanatoa every day tunaweka harambee, ndio maana mpaka sasa tuko na madhabahu kama hii hapa.
Fully. As a young man, mimi najua vijana wengi wangepata hii chance, the first thing wangeanza kufikiria ni kuchangisha pesa ya gari yao, kuchangisha kitu ya mambo yao, but the first thing you thought was kwanza kuweka church. Ulifikiria kujenga yako kwanza ama ulifikiria church kwanza?
Ai, hii ndio ya kwa mimi bado sijajenga, bado mimi na rent, but kitu iko fiti. Hii ni foundation ya God, alafu tunasemanga God first siku zote. Mimi kwa hizi vitu zote, mi kwanza kitu naona ni pesa Mungu amenitoa.
Okay.
Mimi tu mtu mwenye kwa hapa tu wa kawaida, singejua tomorrow itakuwaje, but nilikuwa na hope for the best.
Sure.
Yeah, so mimi foundation ndo niliona at least venye imeni nature na venye nimeona sai life. Kama hii church ingekuwa hapo ama singepata hiyo venye nilinature kwa hii church, venye nili create good relationship na God, singekuwa nimefika hapa. Ndio maana venye hii step ili come through, nilitake as a priority. Ndio tu kama at least to support kazi ya Mwenyezi Mungu. Mi kaa kijana, najua vijana wengi wajani na hizi mambo, but hiyo ndio kweli iko. Vijana at least tukiweza shikana tu hizi vitu ndogo, hii kitu itasaidia wasoi kama hawa, si mimi peke yangu.
Sure.
Itasaidia yule mama mwenye ako chini anataka at least apate hiyo hope, itasaidia wasee wengi.
No.
So ndio maana tuliamua ku take it as a priority. Yeah.
So this was one of your first project priorities in terms of what you want to be, uonekane kwa community as something you have done.
Yeah.
Bro, what are the goals? Goals ni gani? Because ukifanya kitu kama hii kwa community inamaanisha the dream is bigger than just a church. Do you have other bigger dreams maybe?
Yeah, niko na many goals. So watu wa hii mtaa Pipe, mimi nimelelewa Pipe tangu 2004, nataka ku MCA place hii pipeline, na unaona church yetu hata imekuja hii place yetu ya Pipe ilikuwanga Kware, but sasa imecome.
Okay. Sure. Okay.
No, so mi dream yangu big, mi nataka nione tuna empower wasee, life za wasee tunazi empower. Juu unaona hii maisha kila mtu anahitaji hiyo empowerment ndio afike place fulani.
Sure.
Wasee wengi wako na hizo goal, wanafanya hiyo empowerment na wafike hiyo place. So mi yangu ni kuempower wasee, na bado vitu mingi zinakam. Children so mingine nataka kufungua, hiyo ndio prayer yangu.
Wow, nice.
By the after tushamaliza hii foundation yangu niko karibu kuifungua. So tunadai vitu zina empower lives za wasee.
Na nikiuliza hii swali, unajua warembo wetu, kama umeoa uko na bibi nini, kidogo wanakuanga very strategical na movement zako. What do you want to do, where are you going and all that. Mama amekubali juu mimi nadhani sahii mademu wa sahii anafikiria kwanza tumejenga, kwanza tuna move yako sawa na hii.
Mama amekuanga always there, ni msee ananijua, ni msee mimi niko mtrue kwake, na yeye ni mtrue kwangu. Haya, tunaongeanga na hizi vitu before hadi nikuje hapa, ni kitu tuko kwa nyumba tushasema tunaenda kudu hivi na hivi. So mama uni support kwa kila kitu nadu, na anajua background yangu.
Sawa kabisa. Okay.
So juu amesikiza background yangu, anajua deep place hii church tumetoka nayo.
Okay.
Yaani anaijua na venye tu ni umwambia, so anani support, ako always there for me. Yeah, na anani support, tunaendelea kuachieve hizi vitu.
No. So far in the whole project, mumeingia deep sana. Are there people who have come in kukusaidia, people you can washukuru for the work wamefanya?
Mi kama wase, kuna mabeshte zangu wa online, kuna wenye wali support hiyo time tukiwa na maharambee, nilikuwa naambia ndugu yangu tuko na harambee, mtu inaweza nipanga hata kama utafika unipange tu kidogo tusaidie hii church juu mimi ndo najua hii church. At least namwambia kaa friend na wame come through. Niko na wase kama Sioga timu, Peter Peace, niko na ni wengi by the way, na kuna time niliweka pay bill hapo wase wakatuma, so mwenye watoto alituma manze, God am bless.
How much has it costed you, bro? This is big. Like there's angalia hii, nikiangalia hapa si shilingi 2 brother. Hata kama huwezi tupatia figure exact.
Hadi
Millions zimeingia hapa.
hii nayo ni millions, si tumetumia millions. Sasa unajua pasi ndo alikuwa anapanga, si tunachanga pasi ndo anajua
Unapea hiyo ashughulike hiyo mambo mengine.
washughulike juu mimi najua chenye ana thrive hapa juu. Huyo ni msee mwenye mimi amenigroisha na mimi muita kama dad.
So as a young man, umeanza hizi vitu mapema. Juu wewe unajua mimi ni mkubwa wako. Mimi ni mkubwa bro, niko karibu third floor kama sijafika kabisa. And at that young age, kukuwa in that mindset of all this, what challenges do you face? Like in the, unajua pia kujenga si rahisi. Unaweza kuwa na hiyo idea, unataka i happen.
Si rahisi.
A lot of people have ideas, they don't mature. For real. Mimi nimetaka kuwa na studio, sijawahi kuwa nayo bro.
Na nimekuwa kwa streets for long. What are the challenges zenye umeface ndio ufike tu hapa kuja kulaunch this stuff?
Ehe, hapo kwa challenges by the kwa kila journey kuna challenges. Juu sidhani mimi kwanza, mimi kwa hivi ghetto youth kijana kama mimi bado financially si ati tuko poa hivyo sana, but tunang'ang'ana ile yenye tunapata kiasi, at least tunapush hapo, na bado mabeshte venye sasa tuko online, at least naweza sema online ime impact.
Sure.
As long as una do kitu ina impact wase, ama kitu ina motivate wase, ama kitu wase wana learn, ama ina inspire wase, wase wata chip in wa support. So kitu mimi naweza sema ni hiyo, nilikuwa na do vitu zina inspire wase na wase wamekaa waka chip in juu zina wa inspire na zina wa educate na zina wa motivate.
Sure. So that's you, that's the background of you, na hii church and everything. We'll get to know more as time goes on.
Yeah.
But now as a young man, nimeona uko na a lot of ambitions. You wanna go for the MCA seat. There's a lot of this. Kwa shoulders zako ukiwa young now, I saw there was a time you were dreaming to be big.
Yeah.
Yo kitambo ndo ulikuwa hata kwa car wash. Take us through that journey of being in a car wash life, having dreams and then breaking through kwa hizo dreams zako. Kidogo najua hujafika kabisa kwenye unataka, but kuna hiyo breakthrough ilikuja. How have you handled that transition state?
Naweza sema venye nimehandle. Kitu ya kwanza venye nimewashow, mimi ni msee nimelelewa kwa church na mnaona ndo hapo mamangu.
Na wa invite tu sahi wakuja.
So kuna venye mimi venye nimelelewa hapa church, kuna vitu kama hizo wisdom, knowledge, vitu zenye nilikuwa nataka nijue venye nda deal na wasee, venye yani nda control mambo. Unajua bado vijana unaweza pata hadi do hivi kidogo, ama umeshapata fame, uanze kujimislead, uanze kusema si nimejulikana, acha nianze kudo hii. But mimi kitu iko mimi najuanga, ukidu kitu yenye ina inspire wasee, hadi ukiangalia content zangu na do kitu ina inspire wasee, na do kitu ina inspire hata mtoi pale, na do kitu ina inspire mavijana pale. So mimi naweza sema ni hivyo tu, kitu tu ina inspire.
So wewe journey yako na breakthrough ni kenye imekuhold vizuri ni hiyo inspiration. You want to be inspirational to the youth, to the young generation that is coming up. Ni hiyo ndio imekusaidia usijilose. Because bro, being popular unaweza kimbia. Unajua sasa ukitembea kila mahali kila mtu anakusalimia.
Si ndio? Mimi nasema hiyo dream nilikuwa nayo, hiyo dream nilikuwa nayo, alafu hiyo dream nilikuwa nayo ingeni allow nifanye vitu zingine.
Okay.
So unajua ukiwa na dream, all eyes ziko kwa ile dream. Ndafikaje huko juu? Siwezi anza kujimess. Hizi hadi hizi small small hizi nini ndogo ndogo ndo zinaweza kumess. But hizo ndogo mimi bado nilikuwa careful nazo. Every decision yenye na make na hakikisha nime make the right decision, na bado before ni make hiyo decision, naona hiyo decision iko sawa, wasee wataipenda, ama yani ni educative. Yani mimi nataka kudo kitu ina motivate wasee, ina inspire wasee, ina educate wasee. Yani si kitu mbaya kwa community juu unaona vitu za social media una influence wasee wengi. Hata kama si mimi peke yangu niko hapa ama hao ma viewers wako, wasee wengi wana watch. So wanahitaji kuona uko na nini kwa mind yako. Juu kwa hii online space ukianza kuleta mambo za dissing nini, si kila mtu atapenda dissing yako, but ukimotivate, kila mtu anapenda kitu ina motivate kwa hii life. Kila mtu anapenda kitu ina inspire, kila mtu anapenda kitu ina educate, juu una learn every day.
Unala. So bro, umesema disi ni upendi.
Aiwa.
Unaingia kwa political scene. It's not easy there, my brother. Pale utapata watu wanakutukana pale kwa mtandao.
Aye, kama ayo ni kazi hiyo ni politics, hiyo itakuwa sign ya uongozi.
Hiyo sasa ni kazi. What made you think of going for MCA, my brother?
Hiyo ilikuwa my dream from nikiwa mdogo. Hii place tangu nikiwa hapa Paipu, mimi nimelelewa hapa Paipu, hatuna hata shule, na hii ndio the most populated area I think in Nairobi, ama kama si ya kwanza ni ya pili, iko na many people hapa. Juu ukiona hizi nyumba zote zimeshikana hivi, hakuna hata primary school yenye inaweza nature hata watoi hapa.
Hapa no ghorofa zimeshikana bro.
Mimi nimeteseka. High school nilikuwa naenda mbali, sawa, ndio nipate education ya high school.
Okay.
Nilikuwa naenda kama huko Utawala ndio nipate nini. So education yetu iko chini huku.
What are you trying to kutuambia? Unataka kutuambia unataka kuleta shule huko?
Tunataka tulete hata primary huku, tunafaa tulete, si ni kitu tuna implement, tunaileta.
Utaileta? Utaileta? Nakuuliza utaileta?
Hiyo ni kitu inafaa ikue.
Bro, ground si rahisi.
Najua ground si rahisi.
Umeanza kuwakia ground.
Mimi ni kijana wa ground, sawa. So hakuna kitu huwezi ni hakuna kitu.
Unaijua. Am I looking to the next MCA hapa?
Mimi ndo the next incoming MCA.
Pipeline incoming.
Yeah.
So in short ni time tu unangojea.
It's a matter of time.
The support iko kwa ground.
Support iko na mimi ni wewe mtaani, unasikia?
So guys, I will do a challenge.
Tangu nikiwa mtoi nimekuwa hapa mpaka sasa.
One of the challenge tutafanya after leo. I will take this camera. I will go with you in the streets one of the days.
No. Yes.
Na nitakuwa nauliza watu, is this the next MCA?
Ayo utasikia majibu.
How old are you? How old are you?
Wanajua kijana, mimi niko 22.
You wanna be an MCA ukiwa 22?
22 ai mimi na
Mimi tu pale nitakupea props kidogo. Una run a family.
Tick. Hiyo kuna watu wako 30 40 hawezi run a family.
Si ndio? I mean I run family already.
Una run family. Number two, heshimu unaheshimu wazazi. So unaheshimu mama, unaheshimu dad vizuri.
Si ndio?
Hiyo kidogo utatuheshimu kwa ground. Ingine, what you have done for the community, bro, thumbs up. Na sasa nataka invite kwanza tuanzie na mwenye ako pale kwa nyumba, mwenye anapatana na hii shida yote kila saa, atakubali kukuja hapa au tusalimie?
Eh, come. Come babe.
So I think I'll be giving you this mic. Habari ma'am, uko salama?
Poa.
You're looking, two of you are looking sharp today. Najua ni wewe umekuja na hii, si yeye.
Thank you. Yeah,
Ni
Inspo ni
eh.
wewe, si ndio?
yake, inspo ni yake.
Have you been, najua umekuwa kwa mtandao sana. Umekuwa kwa hizi ma interview kabisa?
Yeah. Mm.
So first question, kijana yako anapata pesa, instead kwanza afikirie venye atakujengea, anajengea watu church. Tell us something about that.
Okay, at the far we have come from, it's by the glory of God. So you need to appreciate some things, unaona? And then itasaidia watu wengi tukiwa wa kwanza, si ndio? So haina haja tuone watu wanateseka, hata kama tuli contribute on that, ainge build at your house, heri you contribute to a place enye mnasaidiana, place itakuja isaidie watu.
So church is a better home before you are home first.
Yeah.
Nice. Another question. Ukijana ananiambia anataka kuingia MCA. Umekubalisha hiyo maneno? Najua sasa ndio mama wa nyumba pale.
Yeah. Yeah, namsupport.
What do you think? Why are you supporting him for the MCA seat?
Because he has the best manifestos of this pipeline, because tumeishi hapa, we know how people wanasuffer, we know.
Nice. And now, as a family man, how does he behave kwa family pale? How responsible is he? Najua tunamwona tu pale kwa IG, TikTok, sometimes anacheza na mtoi, anacheza na nyimbo, naongeongea vitu, but not on the serious stage because he's coming on a serious stage. How is he?
Oh, there's something I can say about him. He's a responsible dad and a family man. Before akuja anini watu wengine, asupport watu wengine, ana making sure kwake watu wako poa, then ndo anakama na support watu wengine. He's a family man.
He's a family man.
Yeah.
And have you started? Unajua sasa lazima ujue utajiposition kama mama wa ground. Sijui kama umejua hivyo kwa politics. You know you are a girl, but utajua kama mama wa ground.
Mama wa ground.
Sasa lazima uanze kuingia machama. Umeanza?
No, bado tunaendelea.
So the plan is underway. So
Yeah, when time comes tutajoin, then tukue sasa tushazoea ground. You know, yeye anaweza ongea, yako mloud.
Najua vile tutapangana na wamama na yeye. Nataka venye wamama watakuwa wanajua huyu ndo mama yao hapa ndo ana represent. Si mambo yote inafika kwa mzae.
Because sasa unajua pale lazima pia ukuwa unaingia kwa zile chama za kina mama, unaongea nao vizuri, unampigia kampeni huku akipiga huku kwa wanaume akibalance and all that. Are you ready for this? It's not an easy task because nikisikiliza bwana wako aangalie MCA peke yake.
Yeah, I'm ready.
That is a beginning of the MCA. Hiyo ni beginning point. Are you ready for this life?
Yeah, I'm ready, very ready to support him.
Nice. So one word for the whole thing. I know it's been a long coming event. Nimeona pia pale TikTok sana, mimi nawapenda. IG na TikTok mwafollow and always like your things. And I've seen mmekuwa mkijaribu sana hii project ikue i come to life, ime come to life.
Yeah.
What can you say?
All I can say is God is the yani God ametusaidia tumebuild hii kitu, and then si sisi peke yetu, watu wengine obvious walikuwa wana chip in, unaona, wana chip in watu wa church, yani it's by support ya kila mtu, unaona.
Watu wa church.
So ijakuwa rahisi but at last imefanywa.
Imefanyika. Sasa nita invite mama to join. Thank you so much at least for that. And you guys look lovely together. And I pray to God I will elevate zaidi and mkue kwa kioo.
Amen.
Muweze kufanya watu wengine waweze kumarry. Vijana wameogopa kabisa.
But vijana wanaogopa majukumu.
Wasichana wanaogopa marriages bana. Ni majukumu ama ni uoga tu?
Ay, lakini uoga. Kitu iko ni watu wanafaa wana step in.
Ni uoga tu.
Ukiwa na wife wako mmetrustiana kila mse.
Hebu sasa iwe ni MCA. Talk to the men out there and ladies out there wenye wanaogopa ndoa.
Mi naweza sema as long as umepata mse mtrue kwa life yako, ingia mwanze life na yeye, juu bado huyo mse wako ndo mnaweza saidiana mfike ile aim. Si lazima mwanzie huko juu, hakuna kitu inaanzanga huko juu. Mwanzie hapa chini, mtrust the process, mgrind pamoja, muombeane, alafu mambo itakuwa tu sawa.
Itakuwa salama. Umesikia hiyo advice? Ongelesha wale wasichana wanaogopa ndoa. Waambie kitu.
Mi naweza waambia, yani they support their men until wafike huko juu. Si masa umeacha mtu then amekuja amekuwa pale juu ndo unamrudia, unaona.
Just build from scratch.
From the ground. Mkubwa, from the ground tukigrow.
From the ground, yeah.
I want to invite your mom pia. Umeniambia amekuwa akifanya mambo fulani kwa hii church. Mom, welcome to kidogo hapo tuongeleshe.
Mom ni pastress hii pande.
Ni pastress. Oh, nice. Tunaona mambo inaendelea kuwa mzuri kanisani. This is your family now and wako kwa church wameanzia hapo. Na mimi nimekuwa na vita nao. Vijana, ndio mnaanza familia. The first thing mmeanza ni kutengeneza church. What can you say about their growth spiritually na mambo na connection ya church, and tell us more about the project and until today, nini unashukuru Mungu for this project and also for them, their contributions hapa?
Mi nashukuru Mungu, hawa watoto wangu nimewalea kwa kanisa tangu Mziza akuwe mdogo, nimekuwa nikimleta kanisani na amekuwa wa kusikiza sana neno la Mungu na anaweka in practice, na nimeona
Okay.
Unaweza songa mbele.
venye amekuwa grown up. Hata wakati walipatana na Mama Chambe hakumdisappoint venye alipata ati ako na ball, alimkubali tu na wakaanza kukaa, na nimeona wakikaa maisha mazuri, hata mimi inanifurahisha juu hiyo ndio
Ndio hii sikuje nyuma.
So songe hivi kidogo ma ya waweze kupata space ya kuingia.
furaha ya moyo wangu.
I think hapo iko sawa. Cameraman wangu, songa kwanza ipige. Iko sawa, tuko songa hapo. Iko sawa?
Haya.
Ataingia zaidi, ataingia zaidi. Ako
Anataka kuingia huku.
acha ingia.
Tueni hizo viti hivi.
Twende tusonge pale. Ah, sawa, tusongeni ile side ndio tusisumbuane tena. Poleni, kameni tu na move ya mwisho tu kidogo.
Akamaje? Sawa pale.
Ni mtumishi wetu amefika.
Ni mtumishi amefika.
Ni kama hata unaweza
Wacha nikualau utoke mbio tu sai sai.
songa hivyo.
We are actually done.
Cheki hata usiko na haraka.
Okay, sasa. Kamera inaangalia wapi wewe?
Hadi anaweza piga one cheki, anaweza piga
Hata yeye anasongea
Twist when you are looking at us.
1 2 1 2, hata yeye ni pasi wetu.
Oh, nice, nice. I hope kamera unatusikia vizuri kabisa. Noise cancellation umetengeneza vizuri. Tuangalie side, kuja hii side tu hivi.
Hivi.
Wacha mama kae hapa kidogo.
hapa hivi.
Acha kae hapo sasa juu. Hivyo.
Tokeni hapo wasongeshe gari.
Haya, tunafukuzwa tena kidogo.
Sasa tuone.
Oh, anasongesha hii side.
Wanafuata inaenda mbele kidogo.
Mzito, ukiangalia space unaibiwa hapo kidogo. Songa tu hivi usikakuwe na shida.
Kuja, kuja, kuja.
Anataka mic.
Anataka kuingia hiyo side. Nataka mic ah. Champe, salimia watu, waambie wa subscribe tufike 1 million.
Ndio Champe. Ndio ile ingia kwa kamera.
Waambie tufike 1 million.
Mwambie hi.
Hi guys.
Hi. Hi. Fanya hi.
Na Champe umepiga luku kali. Na nimeona Ali alikataa nikimbeba. Alikataa kabisa nikimbeba. Aliangalia akaona huyu ni mamluki, hajavaa suti vizuri.
Kwani yetu imetoka?
Ah, iko sawa, acha waset.
Wacha kuja, wacha kwanza tumalizie. Anasongesha.
Eh.
Mwambie endelea tu.
Toyo, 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 toyo.
Kina. Ndio hiyo mti hapo iko na nini ndani?
Okay, sasa.
Ngoja, ngoja.
Ya, huyo unaweza gonga huyo cameraman, ana hasara.
Enili.
Cameraman, si uko sawa, unaweza gonga.
Ama kuna life insurance.
Oh, wanataka waweke mtumishi ndiye atatoka wa mwisho church.
Mpaka mwisho. Hapo.
Hapo.
Nimekuwa nikimlelea kwa kanisa na nimeona hajani disappoint juu nimeona tu njia zake zikiwa sawa, hajanisumbua venye amekuwa, hajanisumbua naweza sema ati amenisumbua venye watoto wanasumbuanga, na amekuwa mtoto wa kutii.
Aha.
Hata nafurahia venye amekuwa mkubwa, akuja akapatana na Mama Chambe na venye walianza kukaa pamoja, nikaona ako na ile upendo ya ukweli na ameamua kukaa na Mama Chambe akiwa tu young. Juu nilikuwa naona kama anaweza sikia aibu. Ukiona kijana mdogo anasikianga aibu kukuwa na familia ama watu watasema aje. But yeye alikuwa ameamua kutoka moyoni, ataishi na yeye na atakaa na yeye, na unaona sasa hivi bado wako pamoja, wako na mtoto wa baraka.
Sure.
Kwa hivyo Kenya kwa nikifunza naonanga anatii. Hata kama venye tuko saa hii nikimwambianga tu kama kuna project ya church huwa ananiambia mama, haina shida, itakuwa sawa, na amekuwa supportive sana sana sana.
Nice. So you are saying that from their support ndio tumeweza kupata a lot of wins in the church. And what can you say, because unajua kama mzazi, huyu ni kijana ameanza kukua na bigger dreams zaidi.
From just being, umesema alikuwa responsible the first time when alipata kwa mpenzi wake, there is God amewabless. He did not run away as many of the youths could have done. He took the responsibility. Right now amekuja kwa church, amesaidia, and the growth is evident, and umesema amekuwa kwa church, amekuwa kopoa na ameweza kucontribute venye inawezekana. We have been able to get this. Now he wants to be an MCA. When you are young, when he was young, did you see him as an MCA? Ulimuona anaweza kuwa leader?
Mi nimekuwa nikimuona yani ako na idea nyingi na huwa zina pass. Na hakuna kitu anapanganga nikose kuona ikifaulu. Na ananihakikishianga nikimwambia utaweza, niambia mam, nitaweza. Na juu nimeona akiniambianga hivyo na naonanga huwa ana make mambo na inakuwa sawa. Kwa hivyo kama sasa hivi venye anasema hivyo venye amekuwa na hiyo idea ya kuwa MCA, mi namsupport sana, jua ako na hiyo kitu ndani yake. Uongea mambo na naona iko sawa.
One thing umesema na nimeishika sana. He says things and they come to pass. Ana fulfill whatever he say. Hata ukiwa na unashuku, ana make sure ina happen. Unaogopa, kijana itaweza, he makes it happen. Is that what we are supposed to expect pia kwa ground?
Kabisa, niko sure. Na ile kitu ingine inanifanya niko sure na yeye, anaamini Mungu na ameweka Mungu mbele na bado uchituma. Anaonanga akiwa akishughulika na watu sana.
One words to the parents wenye wako na vijana kama hawa, wenye wako na dreams, wanajisukuma, because I know it can look easy on the camera, but at some point kuna vitu maybe atajisukuma, unaona kijana, si ungefanya hivi, maybe ingekuwa poa, lakini nakwambia mom, wacha nifanye hii, na believe in it and I'll go for it. What can you tell parents like those?
Mimi naambia wazazi wenye wako pale nje, kulingana na venye umekuwa ukilea mtoto wako, unakwanga umemmonta, unaona venye ako, si ati ni kitu yenye unakujanga kujua hapa juu. Na kama unaona mtoto kuna kitu anataka kufanya, wewe unamsupport na unamuombea bado, usikuwa unampinga, ni kama wewe ndio unakuwa kikwazo kwake. Na unajua mzazi ukikuwa kikwazo kwa mtoto hatafaulu, lakini ukiona amekuja na idea, ako na jambo, muombee na hiyo jambo itakuja through.
Nimeshukuru sana, naona tunasalimia. Habari ma'am, uko salama?
Niko salama na Yesu.
Hapa hatujakuleta kwa kamera bahati mbaya.
Ako sawa, ako sawa.
Uko sawa?
Yes.
We were talking about this, what is happening here today. And we are tulikuwa tunaongea na mama na tuambia vile hawa vijana juu ni wa young, wamegrow kwa church, wamekuwa kipush church venye inafaa. And we are also looking at the young man. Anataka vitu mingi. He's a dreamer. He's dreaming.
He has a vision.
He has a vision.
He has a vision.
What can you say about the whole thing?
Leo tunafungua kanisa ambalo tumelelewa katika kiroho, mahali ambapo huyu mtoto Mziza tulimuona akiwa mdogo kutoka 2012 akiwa anaomba. Hiyo wakati alikuwa anaomba mpaka watu wanaanguka wote, na kupitia hiyo hali Mungu akanena na akasema ataje inua huyu mtoto. Na siku ya leo nina ushuhuda, maana aliyonena ametenda. Kwa hivyo nashukuru sana.
So what is your name and who are you in this place?
Nami naitwa Jennifer Kiilo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Katika hii kanisa mimi ni mtumishi.
Oh, wewe ni mtumishi?
Yes.
Sasa nikisikia kwa mtumishi nafurahia kabisa. And I've also heard you, there is something you do here. What is your role in this church?
Oh, mi kwa hii madhabahu huwa nakuwa mhubiri na kuanga msomaji wa neno. Ukisikia mtumishi wa Mungu, tuna mtumishi mkubwa ambaye ametulea kiroho, huwa anasoma Biblia na napenda sana kusoma neno.
Mziza, kumbe
Anajua verse zote, anajua vitabu zote.
Tupatie moja.
Enye naweza kuambia
Ni moja mzuri ya watu wa take home.
Ni Zaburi 91 enye inasema aketie mahali pa siri pa juu atakuwa uvulini pake. Kuna nyingi hapo zenye zinatuambia tukikaa katika uvuli wa Mungu atatutegulia mitego ya wawindaji. Na hata kama maadui watakuja wakiwa wengi hawatatupata. Na Mungu atatumia malaika wenye watakuwa wanatutangulia, tutaichukua. Na Mungu atakuwa pamoja nasi kila mahali tuendako. Na tutakuwa watu wa kuona maadui wetu ama wale waliotutakia mabaya wakishindwa.
Kwa hivyo siri ni kama vijana wengi hatujajua siri. Siri ni kwa Mungu tu.
Siri ni kwa Mungu.
Mambo inaenda vizuri kabisa.
As a pastor, tell us, this project started, did you believe in it? Okay, najua wewe ni mwombaji, uli believe. It started, you have a place here. I know it's very expensive to be in such a place. God has helped you. You have somewhere now, a better roof probably from where you are coming from. Tell us about the journey.
Hii kanisa nilikuja mwaka wa 2014, na hiyo wakati niliingia kulikuwa na harambee hiyo siku. Na wakati nilifika mahala pale nilihisi kana kwamba ni mahali panafaa.
Sawa kupeanaga ya church.
Kupitia hiyo harambee niliweza kuona Mungu. Na tukaendelea, ilikuwa ni harambee ya kununua kanisa. Na katika hiyo hali ni watu wengi waliweza kupoteza imani zao. Maana wengi walikuwa wanadhania ni kana kwamba tunachezewa, venye watu wamekuwa wakichezewa. Lakini wakati tuliingia katika hiyo hali tuliweza kuendelea na kutafuta pesa mpaka tukakuja tukanunua hiyo plot. Mimi ni mmoja wa wale watu walionenda ni kwa ajili ya kutafuta hiyo plot. Na siku ya leo nina ushuhuda, maana siku ya leo tumekuja kufungua hiyo kanisa. Ni katika jina la Yesu.
Mwenye hakuamini ataona.
Ataona.
Biblia inasemaje?
Ashaona.
Wenye macho wataona, wenye waamini wataona kabisa.
Wataona. Yes. Na niko nafasi.
Nimepatia verse moja pale.
Sawa, tuambie verse.
Niko katika kitabu the book of Psalms 108 from verse 1 to verse 13. Assurance of God's victory over enemies. Oh God, my heart is steadfast. I will sing and give praise even with my glory. Awake lute and harp. I will awaken the dawn. I will praise you, O God, among the peoples, and I will sing praises to you among the nations. For your mercy is great above the heavens, and your truth reaches to the clouds. Be exalted, O God, above the heavens, and your glory above all the earth, that your beloved may be delivered.
Huyu. Acha kufuata sawa.
Save with your right hand and help me. God has delivered me. Save with your right hand and help me. God has spoken in his holiness. I will rejoice. I will divide Shechem and measure out the valley of Succoth. Gilead is mine. Manasseh is mine. Ephraim also is the helmet of my head. Judah is my lawgiver. Moab is my washpot. Over Edom I will cast my shoe. Over Philistia I will trouble. Who will bring me into the strong city? Who will lead me to Edom? Is it not you, O God, who cast us off? And you, O God, who did not go out?
Amen. Spirit imeanza kuingia.
Who did not go out for is it not you, O God, who did not go out?
Aha.
Give us help from troubles, for his God, for his God.
Amen.
He does valiantly, with your help, he does valiantly, and he will help us to reach the destination. So I'm so good. It is a good day for me.
Okay.
I'm very happy.
Kocha Lady Mayombo saizi interview.
I'm very happy.
Inaonekana.
I'm very happy of the day.
Ya huko ndani pia anaongea.
Asante sana.
Yes.
We can see the happiness. You can't hide it. It's out here, inatoka vizuri. So sasa siwezi wakalisha sana kina mama.
Kuna kama huu boys wetu wa church anaweza ongea.
Okay. Sasa nataka at least ni excuse akina, unajua jisimamisha.
Sawa.
Vijana lazima tuweke heshima kidogo.
Sawa sawa. Acha tuache.
Mama, tunashukuru sana. And tafadhalini Pipeline pia nyinyi akina mama. Lakini sio hii kijana imekuwa MCA. Inafanya kazi mzuri. Tusukume yeye na mtakuwa mmetupatia MCA mzuri, anaamini Mwenyezi Mungu.
Tunampenda sana.
Mnampenda sana.
Lazima apenye. Mungu alisema.
Yeah.
Mungu alisema na alichosema lazima atatenda. Na hivyo tunafurahia.
Itafanyika.
Amen.
Asanteni sana.
Lazima apenye.
Amen.
Asanteni sana. So I'll excuse you guys, siwezi wasimamisha sana. Sherehe tunakuja tuipige vizuri, lazima tukate na nyinyi the ribbon and everything. Thank you so much. Wacha nibaki hivyo ndio utakuwa unasimama ndio inaanza.
Sasa
Asanteni.
nataka nikae huko mbele, naambiwa na mtumishi wapeleke huko mbele.
Sasa thank you.
Sawa, acha tumalize ka interview kidogo alafu tukuje hivi. Ndio mtatokea hiyo kitu.
Yeah.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
So
Mkubwa. Before niongee na the youth, umeniambia uko kwa youth pale. Naambia mama ndio anaanza.
Si ndio?
Kusimama utasimama sana. How new is all this?
Haina shida.
Lazima ujisacrifice.
At a sacrifice. So guys, God has blessed you so much. I can say it from as KasaBoss, I've seen it, and we are on the growth path. KasaBoss niko kwenye mimi nafanya vitu zangu, and God has blessed you a lot. But now your parents can see something that most of us cannot see. They are seeing a godly boy, they are seeing a responsible man, they are seeing a man who akisema, this is where I want to go.
Ana make sure amedeliver. Something that also your wife has echoed. Amesema you are always steadfast and responsible at home and you go for the visions, you are visionary and all that.
Yeah.
How does it feel when you are being embraced by your parents like this and also your, I would say your community, because this is somebody who is in this church? How does it feel?
Ah, mi naweza sema ni from hiyo ndo ilikuwa hiyo ndio dream yangu tu. Mi nilikuwa nataka everyone aone na inspire na educate na motivate.
Okay.
Hiyo ndio dream yangu kwa hii maisha, juu at the end of the day kwa hii life Mungu tu anadai uone unafanya vitu positive. Na every day ukifanya vitu positive, hata wewe kwa life yako God anakubless.
Sure.
So mi najua hizi na chase blessing, nikifanya vitu positive, vitu zina educate, zina motivate, hizo ni blessing.
Amen.
Yeah.
Young man, unasemaje? Jina nani?
I'm Joel.
Joel.
Yeah.
Tell us something. Sitakuuliza swali. In 3, 4, 5, 6 words, describe this young man, describe what he has done, na utuambie what you think about him.
So I want to repeat first, this guy is young.
Very young.
Young. And is very ambitious. And as for his goal setting, I envy that. He's focused on what he wants.
Okay.
Yeah. In three words.
In 3 words.
In three words.
A plus 10 words. Mbona umesema vitu tatu sasa in 10
So unaweza
Yeah.
words?
kuambia basically the whole story about the church, hakuna small nini.
Kuna some ni kama history ya
Yeah.
Give us some history, okay?
church. Yeah, so I joined Jerusalem Center of Worship back in 2010. And the church was a very small church. In fact, we began the church in Kariobangi, Kariobangi South.
Okay.
And it was just in a single room, few worshippers, but ibada ilikuwa inapigika hadi inapigika. When I was around, nilikuwa class 7. Right now, me unaona
Ndevu isha kusema miaka.
it's already, yeah. So from the word go, naweza sema the prophet behind this church, hata akiwa mdogo hivyo, he was very focused. At some point ulikuwa naambiwa kijana mdogo, acha ni quote venye walikuwa wanaisema, walikuwa wanasema kijana mdogo kama huyu, kanisa tumeona zikifunguliwa zinafu na wazee.
Zinafungwa.
So kijana mdogo kama huyu atafanya ni?
Nini?
Sasa tuko wapi?
Sasa tuko wapi?
Aha.
Sasa tuko unaona?
Sasa tuko wapi?
Kwani si udu?
Mnaomba Mwenyezi Mungu gani hatuombi?
So that was just the start of the journey. And back then, okay, naweza sema it's funny because the guy started huduma ya injili akiwa high school.
Okay.
So he would just take breaks, anakuja anaona watu akiwa shule bado anasoma. And then ikafika mahali akaona hiyo ni small, aka upgrade, tukakuja saa Pipeline.
Okay.
Where pali tumekuanga before
Ni kijana
Kirent
tukakuja hapa.
anaona hizi vitu zote.
ni kijana, ni kijana.
Ni kijana,
Wewe ni mkubwa hujaona bado.
usichezee macho ya kiroho. Yeah, so the guy was very focused on what he wanted. Tukaingia Pipeline, tukaanza kadogo kadogo. But acha nikwambie, mi kitu naweza sema, okay, kuchange hizo buildings ilikuwa ni change tu ya space.
Okay.
Lakini huduma yenye ilikuwa ndani yake, hata from the word go, you could just feel it.
Hatutasikia umeendaenda hivi MCA kidogo umekuja umekuwa pastor. Nimeambiwa kuna time uliomba mambo ikakuwa mbaya pale.
Ai, mi ni pastor, mi ni pastor.
Nimesikia kijana ananiambia kenye kwa roho wewe unaona, si kila mtu anaona.
Si ndio mi venye nimeambia venye tume nature kwa hii church, venye tumefunzwa hiyo foundation tumewekewa kwa hii church ni kitu ingine, ni foundation ingine strong.
Okay.
Hadi mwenye ukiona hadi mtumishi wetu alianza hii church by that akiwa miaka kama 16 ama kijana mdogo, alikuwa
Very young.
Kijana mdogo.
anaomba hadi principal nini ruhusa, anaenda na unahudumia watu.
Na
So ni msee hata tumeona from hata ukiwa mdogo bado anatu inspire bro, ukiwa mdogo kila kitu inawezekana.
hata can I say that akianza huduma, he was so young that alikuwa inabidi apande stool. Unaona stool?
Apande stool ndo watu wa nini.
Na mkamsikiliza.
Ndo at least
Mimi nakwambia ningempeleka area yangu kwenye mavijana wangu wako,
Unajua ile kitu iko ndani, kitu iko ndani.
Sasa ndo at least mtoshane sasa.
ungesikia huyu sasa na yeye.
Inabidi apande stool ndo akae mnaweza relate hivi.
Anapanda juu. Na nyinyi mkamwamini, nyinyi wawili mkamwamini.
Hiyo time siwezi kuambia juu hiyo time siwezi sema ni akili nilikuwa nayo kubwa. Hapo niliamini tu roho yangu.
Ulikuwa unafurahia kuwa in the space.
Si ndio?
Okay, ni ushaisikia something naweza ita a new experience. Juu wengi wetu tumelelewa AIC, sijui Kadho, SK, unaona like zile church tu ziko na nini kubwa.
ICK, hizo ma church popular ranks.
But then ushaikuja ukaona something different like from what you are used to.
Ni nini tutaona brother? Kuna kitu unaniambia, ni nini nitaona pale ndani?
Sa today nataka mkuwe very careful. Mimi sitaki kumuongelelea Sitaki kumsifia, but once he gets it, his time here, mtaona chenye niliona.
Bro, in case naweza dunda mniambie nitoke mapema mbio.
Haya basi.
Thank you, thank you so much for meeting you, my brother.
Utaingia hapo utabambika.
Yeah.
Wacha nimalizane nao sasa, niwape ruhusa waende watulie. Asante sana. So kujeni sasa hapa za family.
Sasa.
Guys, first of all, congratulations. This is so big and I know wewe hata wewe kama mwanaume you know very well wives play a big role. Right now you are a family man.
Yeah.
I want you on this camera. Give us your last thing yenye mtu atabaki nayo for this whole program for today as we get into worship.
So mi kitu naweza sema ni sana sana si ni mavijana wanatupata. Mi napenda kumotivate mavijana juu najua hawa vijana wana grow ndo wanatafuta ile kitu watadu kwa hii life.
Okay.
So mi kitu naweza ambia mavijana tukue focused, tuaminie Mwenyezi Mungu, to create good relationship na Mwenyezi Mungu. Venye una create good relationship na mtu wako na nini, bado make sure hii maisha iko na faces tatu. Kuna physically, kuna spiritual na kuna mentally.
Sure.
Make sure hizo vitu tatu zote uko sawa. Juu kuna mwenye ako fit physically lakini ako chini spiritually.
Sure.
Mwingine ako sawa mentally but hata physically ako.
Ako chini.
So tuhakikishe tu hizo vitu zote tunazi take in action. Physically, mentally and spiritual.
Physically fit, mentally fit and spiritually.
Hizo ni vitu zinaita kama a human being, binadamu wa kawaida. Hizo ni vitu tunafaa yenyewe unaziweka tu zikuwe za maana, unajua vile unazisharp every day.
Sure.
So hiyo ndio kitu mimi naweza ambia mavijana, tukue focus, tujitume, Mungu mbele. Alafu kuwa na dream, kuwa na vision, kitu yenyewe at least unajua ukiwa na vision, mimi leo naenda Dandora ama naenda Kisumu, utajua njia ya kwenda Kisumu.
Kabisa.
Hautaenda ati Mombasa uzunguke. Juu ukianza kwenda Mombasa umeenda destination nyingine.
Sure.
Try, ona nini na work perfect in your life. Ama ni nini unaweza jichallenge nayo once naendea, I'm going for this.
Amen.
So hiyo direction kitu ya maana. Ukishajua mimi ni msanii na mimi msanii, mimi nataka nikuwe hivi, ni target audience wangu fulani hawa. Hivi ndio vitu zenye zitadu. Na nakwambia ukishaweka hivyo utakuwa umeshaweka kila kitu, wewe utakuwa unafuata hiyo njia hadi mwisho. Juu ukianza mimi nafanya hii kitu, umeanza kuenda hivi hivi na direction yako ni hivi. Sio unaona zitaendana, zitakuwa zinaenda hivi, unashangaa mbona mambo yangu iendi hivi.
Sure. Iende vizuri.
So hiyo ndio kitu mimi naweza ambia wasee, na ukuwe focus, to respect wazazi wetu, to respect wasee wako wabigi kwa hii community yetu, tusitumike vibaya na ama viongozi, tujijue, jua worth yako, jua wewe ni nani kwa hii society, jua ni nani kwa hii community, jua unaleta nini kwa hii community bado.
Okay. Amen.
Yeah, hiyo ndio kitu naweza ambia wasee. Na alafu kwa familia, familia ni kitu ya maana. Ile time God amekubless na mtu wako na ile rib yako, make
Sana. Ah.
sure ume take serious hiyo relationship.
Songa hivyo wapatie space.
Shikilia mtu wako, usimpime. Hii maisha hakuna haja ya kupimana, na warembo ni wengi huku nje, hakuna haja ati na huwezi wamaliza wote hata kama unataka.
Haya.
Kiasi. So warembo ni wengi, so si distract, hizo ni vitu ndogo, unaona?
Nice.
So to focus, hiyo ndio nawaambia sasa, to focus kama ni one wife made na huyo one, tulia na achieve dream zote za unataka, na Mungu anaona.
One
Hata kama utamcheat behind the scene, Mungu ndo anaona.
Anaona.
Na maana one man mwambie hii maisha ni kwa spiritually, physically na mentally. Hapo spiritually Mungu ashakuona. Wewe ukidhani physically huyo hajakuona.
Sure.
Yeah. So hiyo ndio hivyo mimi naweza ambia wasee.
Sasa ndio maana nataka Street Creed Podcast na wewe ni wachambue sasa vizuri hapo.
Lazima no problem.
Umesema, umesikia amesemaje? Usijaribu hadi kucheat, usifanye nini, nataka niwachambue sasa vizuri. Utanipatia interview ya Street Creed Podcast. Mkishindwa kuja huku mimi naweza kuja tuifanyie kwenu.
Of course. Haina ngori, utakaa mstreet tutembee.
Mnani welcome lini? Wacha kutembea street ya podcast.
Any day. Any day utatuambia.
Wacha mama tupatie ruhusa, yani anaweza tupatia ruhusa lini?
Any day.
Nipatie day wiki inakuja.
Enye wewe utakuwa ready. Oh, hii wiki inakuja.
Tuesday mko on?
Tuesday. Tuesday ni date. Aki sisi labda tuende tuangalie alafu tukutag.
5, 6, 7. Nipatieni one of these day next week I'm gonna come and ndio tuweze kuongea vitu mob zenye maybe tunaweza juana zaidi, watu waweze kuwajua zaidi, and on you ukitumalizia, because I have a lot of questions, guys, family wise, as young youth mnajaribu kumove. Today it's all about church, that's why it's all about church questions, but pia ningependa kuwajua sana, so tumalizie na something hapo. What can you say as your last?
Wameenda?
Oh, niambie viewers.
Waambie wakuje.
Sasa ni ya tukienda sasa.
Okay, guys, thank you so much for those who support Through our platforms, TikTok, The Mzizas, Instagram, Mziza Family, and YouTube, Mziza Empire.
Na subscribe hapa kwa KasaBoss manze, comment subscribers.
Yeah,
Hii nimeanzisha hii iko 10 sasa, nadhani iko 10K.
Tufike hadi 100K wadau. Mafan wangu wenye mnatuwatch, make sure umesubscribe. Jana ajituma amekam witness mambo ya God hapa, si ndio?
Yeah.
Make a support hapo na tuta appreciate.
Sana.
Yeah.
So wacheni nisiwachokeshe sana, muingie huko ndani, mambo
Nimemaliza.
Mko na sisi hapa leo.
ifanyike. Nataka nipige na wewe kiasi, nilikuwa nataka
Alafu nataka uingie church ucapture kidogo tuone wase wetu.
tunaingia sasa hii, wewe ndio una sasa from now henceforth ni wana tumuvishe, ujue itakuwa inakusikia iko hapo, tuingie na wewe to capture everything that is needed.
Alafu
This was your only interview and then tutaangalia church everything.
Sawa.
Nikimbie, niko na mali nafaa kuwa saa 9.
Okay, no problem. Thank you.
Nimeshukuru sana.
Si ndio? Wazi.
Nimeshukuru sana. Was nice meeting you guys for the first time.
Same to you guys.
Asanteni. Ah. Unaweza kaa tuanzishe tena upya sasa.
Sawa. Huyo boys ameenda wapi tu?